In huwa, wakaendelea wale waheshimiwa kuambia wafuasi wao, hakuwa huyu Nuhu illa rajulun, isipokuwa huyu ni kijana, bihi jinn, huyu ana wazimu, na wazimu, ni kijana ambaye ana wazimu, na kwa kuwa ana wazimu, fatarabbasu, mvumilieni kidogo tu, msifate dawa yake, hata hin, mpaka muda mdogo atadhalilika na ataonekana kesho kutambua kwamba kumbe si mtume kweli. Subirini tu, msiende mbali, hana mwendo mrefu, hata kesho kutwa atabainika, tadhirika. In huwa, hakuwa Nuhu illa rajulun, isipokuwa ni kijana, bihi jinna, ambaye ana wazimu, ana jununu yani. Fatarabbasu bihi, nyie msubirieni tu huyu, hata hini, mpaka muda mdogo atadhihirika mwenyewe, mtaona wenyewe kwamba huyu mtu sio mtume. Ma huwa illa rajulun, hakuwa huyo Nuhu ila ni mtu ambaye bihi junun, ana wazimu. La ya'i ma yakulu, yani hahifadhi, hajui akisemacho. Fantadhiru bihi, nyie msubirieni, hata yattadhihu amrahu linnasi, mpaka lidhihirike jambo lake kwa watu. Tafadhihika kesho. Ma huwa, hakuwa Nuhu illa rajulun, ila ni mtu ambaye bihi junun, ana wazimu. La ya'i ma yakulu, hajui hata anachokisema. Fantadhiru bihi, nyie msubirieni tu, hata yattadhihu amrahu, mpaka lidhihirike jambo lake, linnasi, kwa watu. Watu karibuni watajua kwamba muongo. Qala Nuhu akasema, Rabbi, Mola wangu, insurni bima kadhabu, naomba nisaidie kwa hichi walichonipa. Ninusuru, naomba msaada wako, bima kadhabuni, kwa kile walicho. Qala, akasema Nuhu, Rabbi, Mola wangu, nsurni, ninusuru, nisaidie, bima kadhabun, kwa kile wenye kunikadhibisha. Qala Nuhu, Nuhu akasema alayhi salam, Rabbi nsurni alaihim, Mola wangu ninusuru dhidi yao, nisaidie dhidi yao, bi antantakima li, kwa kunilipizia kisasi mimi, minhu, kutokana na wao, bisababi takdhibihim iyaya, kwa kule kunikadhibisha mimi, kuniita mwongo, naomba nitilie adabu. Qala Nuhu alayhi salam, akasema Nuhu rehema na yake, Rabbi nsurni, Mola wangu naomba nipe nusra, naomba msaada, alaihim, dhidi yao. Kivipi? Bi antantakimu li, naomba unilipizie kisasi mimi, minhu, kutokana na wao, bisababi takdhibihim, kwa sababu ya kunikadhibisha kwao, au ya kuniita mie muongo, iyaya, kunikadhibisha, nataka watia adabu. Basi Allah asema fa auhaina ilayhi, tukafungua wahai kwa Nuhu, tukamwambia anisna'il fulk, chonga jahazi. Ile kazi ya kwenda kulingania sasa basi. Kuna kule katika sura Hud kama sikosei, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia auhaina ila Nuh, akasema tukumwai kwa tukamwambia innahu lan yu'minu min qaumika illa man qad amana, hatoamini mwingine katika ila hao hao uliowapata ni hao hao, hakuna mtu ataongeza. Kwa hiyo akaambiwa sasa, fasna'il fulk, hiyo kazi acha, kulingania acha, kwa sababu ni bure, hakuna mtu ataingia. Sasa chonga jahazi. Allah anasema wayasna'ul fulka, Nuhu akaingia kwenye uchongaji wa jahazi. Kwa hiyo ikawa sasa imebadilika, kama alikuwa asubuhi anatoka anakwenda kulingania watu, sasa asubuhi atoka na msumeno wake huko anakwenda kukata majiti huko anapasua. Kwa hiyo yasna'ul fulka, akatengeneza jahazi, na Allah alimwambia hilo jahazi bi ayunina. Maana kwanza alipochonga jahazi Nuhu alimwambia Rabbi, hilo jahazi haliwi, kwa sababu walijenga uadui na Nuhu mpaka kile chochote wanajua hichi cha Nuhu wakikifanyia uharibifu. Kwa hiyo jahazi mimi nikichonga, wakijua lile la Nuhu watakwenda kila siku wakilitoa ubao mmoja mmoja, mimi nitakuwa nachonga, wanaharibu, halitakuwa. Akaambia bi ayunina wa wahina, chonga kwenye uangalizi wetu, tutaliangalia.
Basi Allah sema akachonga jahazi, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, kila walipokuwa wakipita watu kule katika watu wake kule anakochonga jahazi, sakhiru, walikuwa wakimfanyia istihzai, wanafanya istihzai kwamba jahazi analichonga milimani huko. Sakhiru min, wanamwambia Nuhu, akunta najara baada an kunta nabia. Nuhu, umekuwa mchongaji sasa, umekuwa saramala baada ya utume, utume basi tena. Nuhu akiwaambia in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, kwa mnatufanya istihzai sisi, tutakuja kukufanyieni na nyinyi kama mnavyofanya. Kwa ufupi, Allah sasa akampiga full stop Nuhu kulingania basi sasa kazi ya chonge jahazi, kwa sababu hakuna mtu tena ataingia kwenye kazi. Ushafanya ishatosha. Fa auhaina ilaihi, tukafungua wahai kwa Nuhu tukamwambia anisna ilfulka, tengeneza jahazi, biayunina, mbele ya ulinzi wetu, wa wahyina, na kwa wahai wetu, kwa amri yetu. Fa idha jaa amruna, itakapokuja amri yetu ya kuwaangamiza hao, wafara tanur, na matanuri yakafoka maji. Ilikuwa kuna watu wanafika pika mikate mengi sana kwa kipindi kile, matanuri. Tuko pamoja eh? Kwa mfano kama hapo juu kuna shekhe yule anatengeneza mikate ya James, ana tanuri pale. Sasa anasema akishaambiwa kwamba hiyo siku ya kuangamizwa ni kwa maji. Kwa hiyo siku hiyo dalili yake utaona siku hiyo asubuhi unakwenda kununua mikate, shekhe, mikate leo bwana sijawasha moto hauwaki, tanurini kwangu kuna maji. Ujue kitu kinaanza, hiyo ni starter ya kuondokea. Kwa itakapokuja amri yetu, wafara tanur, na yakafoka maji matanuri waliokuwa wakitengenezea mikate. Ukiona hivyo, fasluk fiha, pakia, sio ukasubiri mpaka maji yakawa mengi. Wewe ukienda kwamba leo mikate hajatengeneza bwana, kuna kuva maji mwana watu yetu, kaanze kupanda hilo jahazi. Fasluk fiha, pakia kwenye jahazi hilo, min kulli zawjain, kila kitu pakia mbea mbili mbili, naini viwili viwili, yani jike dume. Wa ahlaka, lakini wale watu wako wote waliokuamini pia wapigize huko. Illa man sabaka alaihi alqawlu, isipokuwa wale ambao sabaka alaihim alqawlu, ambao limeshatanguliwa na neno la kuadhibiwa mimi miongoni mwao, hawa usiwapandishe humo. Na ninachokwambia umeniomba mwenyewe nilipize kisasi, nikulipize. Wala tukhatib, sitakisemeshwa, usije ukanisemesha fil ladhina dhalamu, kuhusiana na waliodhulumu. Innahum mughraquna, kwa sababu hawa watagharikishwa. Umesema Rabbi nsurni bima kadhabuni, si ndio? Kule alisema kwenye sura nyingine kule alisema kala, akasema Rabbi inni maghlubu fantasir, Mola wangu mimi nishashindwa, naomba nusura yako. Naomba basi usije ukanisemesha hiyo kitu mimi nafanya, sitaki sema lakini Rabbi huyu hapa huyu wote mimi namaliza. Kule alisema la tadhara ala al-ardhi min al-kafirina dayara, anaambiwa fala tukhatib, usije ukaja ukageuka baadaye, usije kunisemesha lilladhina dhalamu, kwa wale wenye kudhulumu, kwa sababu innahum mughraquna, hakika wao ni wenye kugharikishwa. Fa auhaina ilaihi, tukafungua wahai kwa Nuhu, anisna'il fulka, tengeneza jahazi, biayunina, mbele ya macho yetu, kwa maana kwenye ulinzi wetu, wa wahyina, na kwa wahai wetu, kwa maana kwa amri yetu. Fa idha jaa amruna, itakapokuja amri yetu, yani ya kuadhibiwa, ya maana adhabu, wafara tanur, na matanuri yakafora maji, fasluku fiha, pakia kwenye jahazi hilo, min kulli zaujaini, kila kitu pakia viwili viwili, naini, mbili viwili, wa ahalaka, na watu wako wapakie, illa man sabaka alaihi alqawlu, isipokuwa wale waliotanguliwa na neno la kuadhibiwa mimi miongoni mwao, au hawatapata tena. Wala tukhatibni, usijenisemesha kwa kuniomba, fil ladhina dhalamu, kuwaombea waliodhulumu, innahum mughraquna, maana watagharikishwa. Alikuja kusema, ndio alikuja akasema, mwanawe alipomuona kachukuliwa na wimbi, Alimsemesha akasema, rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaqu, Mola wangu umeniambia nipakie ahali na huyu ni katika ahali yangu, mbona amezama leo na ahadi yako ni ya kweli. Jawabu gani lilikuja? Alimwambia Nuhu, innahu laysa min ahli, yule si katika wako. Innahu amalun ghairu salih, yule matendo yake si mazuri. Kwa hiyo fala tasalni ma laysa laka bihi, usiniombe kwenye kitu ambacho hukijui na nilishakwambia toka mapema. Fala takum min aljahilin, usiwe katika wajinga. Maana kumbe hakuna ujinga kuliko ujinga kumuombea mtu asiyestahiki. Fa auhaina ilaihi, tukafungua wahai kwa Nuhu, anisna safina, tengeneza jahazi, bimar'a minna, mbele ya macho yetu, kwa maana kwenye ulinzi wetu, wa taalimina, na kwa ufahamisho wetu, tutakufahamisha, tengeneza hivi, piga msumari hapa, kata ubao hivi. Wa taalimina iyaka, na kwa taaluma yetu wewe tutakufundisha kujitengeneza jahazi. Kaifa tasnauha, namna gani ulitengeneze, tutakufundisha. Fa idha jaa amruna, itakapokuja amri yetu, biihlaki, ya kuangamiza, wa naba alma, na yakabubujika maji, bikuwa, kwa nguvu, min almakani alladhi, katika sehemu ambazo yukhbazu fihi, pakitengenezewa mikate humo. Fadkhil fiha, ingiza kwenye jahazi, min kulli alahyai, kila vilivyo hai, dhakaran wa untha, pakia dume na jike. Lengo nini? Liyastamira annasla, ili kiendelee kizazi. Waadkhil ahlaka, waingize pia na watu wako waliokuamini, illa man sabaka alaihi alqaul, isipokuwa wale waliokusha tanguliwa washathibitikiwa na kauli ya kuadhibiwa, min Allahi, kutoka kwa Allah, bil ihlaki, kwa kuangamizwa. Mithlu zaujatik, mfano mkeo huyo, mwache huyo, usingizi wako unakwenda na nani? Wabnika, na mwanao au hasiwa. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu, usinisemeshe kwa wale watakaokuwa wamedhulumu, bil kufri, kwa kufanya kufuru. Bitalabik najati, ukanisemesha kwa kutaka kuokolewa wao, watarki hilaki, na kuachwa kuangamizwa. Sio ukanisemesha kwa hao, sio ukaniomba. Innahum muhlakuna, kwani wao wataangamizwa. La mahala, hakuna ujanja tena. Bilgharqi, kwa kugharikishwa, fi mai tufani, katika maji ya mafuriko. Fa auhaina ilaihi, tukafungua wahai kwake, anisna safina, tengeneza jahazi, bimar'a minna, mbele ya macho yetu, yani kwa uoni, kwa ulinzi wetu, wa taalimina, na kwa taaluma yetu, iyaka, ya kukufundisha wewe, kaifa tasnauha, namna gani utalitengeneza. Fa idha jaa amruna, itakapokuja amri yetu, bihilaki, ya kuangamiza, wa nabaa alma, na yakabubujika maji, bikuwa, kwa nguvu, min almakani alladhi, kutokana sehemu ambazo yukhbazu fihi, panatengenezwa mikate, ndio matanurini humo. Fa adkhil fiha, wapakie humo, min kulli alahyai, kila viumbe hai, dhakaran wa untha, pakia dume na jike, liyastamira nas, ili kizazi kiendelee. Wadkhil ahlaka, pia waingize na watu wako waliokuamini, illa man sabaka alaihi, isipokuwa wale waliothibitikiwa alqaulu, na neno la kuadhibiwa, min Allah, kutoka kwa Allah, bil ihlaki, kwa kuangamizwa. Mithlu zaujatika, mfano wa mkeo, wabnika, na mwanao. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu, usije nisemesha kwa wale waliodhulumu, bil kufri, waliodhulumu kwa kufanya kufuru, usinisemeshe bitalabi najatihim, kwa kuomba kuokolewa kwao, wa tarki hilakihim, na kuachwa kuangamizwa kwao. Innahum muhlakuna, wao wataangamizwa, la mahala, hakuna ujanja hata ukiomba hakuna subiri. Wataangamizwa bilgharqi, kwa kugharikishwa, fi mai tufan, katika maji ya mafuriko. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa lutfullah, aya zinaonyesha huruma au upole wa Allah biibadi, kwa waja wake, dhahiran, ziko wazi kabisa. Kivipi? Biinzali almatari, kwa kile kitendo cha kuwateremshia mvua, wa taisirul intifai bihi, na kuwepesisha kunufaika na mvua, maana akatuteremshia akatuhifadhia ili iwe rahisi kunufaika na yale maji. Lutfillah, upole wa Allah biibadihi, kwa waja wake, dhahiru, uko wazi, biinzali almatari, kwa kule kuwashushia mvua, Wa taisiri al-intifai bihi, na kuwepesisha kunufaika na yale maji. Pili, atanwihi bimanzilati shajarati zaituni. Atanwihi yani kuonyesha neema. Atanwihi yani kuwazindua watu kwenye neema. Bimanzilati shajarati zaituni, anawatanabahisha watu kuonyesha manzila, nafasi ya mti wa mzaituni, kwamba ni mti ambao una nafasi kubwa sana. Atanwihi, kuwazindua watu, bimanzilati shajarati zaituni, kuwaonyeshea daraja ya mti wa zaituni. Lakini tatu, itikadu almushrikina, itikadi za makafiri, aluluhiyati alhajar, wanaamini kwamba kuna uungu wa mawe, wanaabudia mawe yani. Uluhiyati alhajar, uabudiaji wa mawe, wa takdhibihim binubuwati albashar, halafu eti wanaabudia mawe wanakuja kukadhibisha utume wa binadamu. Hichi ni kichekesho. Yani wewe unasema huyu bwana binadamu tu hana lolote huyu. Tupo eh? Hajasema Mungu wewe, kasema nani? Mie nimetumwa. Sema huyu bwana binadamu kama nyinyi hana lolote huyu. Haya, sasa wewe unayekwenda kuchukua jiwe ukaabudia lina nini? Wewe wasema Mungu, sio angala ungesema lintumwa nalo mtume, ukasema angala huyu jiwe ndio mtume wangu, kwamba sasa jiwe ndiyo Mungu kabisa waabudia. Sasa huyu unasema hana lolote, ambaye ni binadamu, na hili jiwe ambalo nani mpumbavu zaidi? Hii ni dalilu ala sakhafi uqulihi, ni dalili inaonyesha upumbavu wa akili, kwamba akili zao, wanasema vijana, akili zao hazina akili. Itikadu almushrikina, kuamini au kuitakidi makafiri, uluhiyat alhajari, uungu au uabudiwa wa mawe, wa takdhibihim binubuwati albashar, lakini wanakuja kukadhibisha utume wa binadamu. Kitendo hichi dalilun, inaonyesha dalili ala sahfi uqulihim, juu ya ujinga au upumbavu wa akili zao. Mwisho kabisa, nasrullahi lirusulihi, nusra ya Allah kwa mitume yake, thabitun, ili jambo limethibiti. Indama tukadhibuhum umamuhum, pale watakapokadhibishwa na kuonekana ni waongo na umati zao. Nasrullahi, nusra ya Allah, lirusulihi, kwa mitume wake Allah huwanusuru. Thabitun, nusra hiyo imethibiti kuwa inapatikana, lakini indama tukadhibuhum, pale wanapokadhibishwa umamuhum, na umati zao. Wallahu a'lam. Allah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize.